Mwanangu, mwanangu, mimi nisikie.
Babangu, babangu, nami niambie.
Mwanangu, mwanangu, mimi nisikie.
Babangu, babangu, nami niambie.
Heshimu watu wote.
وأذان من الله ورسوله،
Wa adhanun
وأذان
wa adhanun.
من الله ورسوله.
Assalamu alaikum baba.
وعليكم السلام ورحمة الله. كيف حالك؟ خير زيما hali yako خير خير.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Naam. Saad, una nini?
Baba, leo Saidi amefanya kitu ambacho kimenikera sana.
Ana nini tena Saidi?
Alivyokuwa anaongea na mama amenyanyua sauti yake.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ndio.
Imekuwaje tena Saidi?
Sijui, lakini iko kitu hakijanipendezea kabisa.
Subhanallah taala. Yuko wapi Saidi mwenyewe?
Nahisi yupo kaka chumbani.
Kaniti, kaniti, kaniti.
Baba, lakini mimi hapa nimekuja hapa, sijakuja kumshtaki, ila naomba umnasihi tu.
Naam. Aha. Inshallah taala, inshallah.
Mimi nimejaribu, nimeshindwa.
Niachie kazi wewe, kanitie Saidi, mwambie afanye haraka, baba anamuita.
Ah, okay basi. Sawa sawa.
Aiyo.
Niambie.
Mwanangu, mwanangu, mimi nisikie.
Babangu,
Salamu alaikum baba.
Alayhi salam. Vipi?
Alhamdulillah. Salamu alaikum.
Hali yako? Hey. Kuna nini Saidi? Ha?
Mama.
Huyu mama, huyu mama huyu unamzungumzia mama Saidi.
Lakini mama
Mama, mama, mama. Mbona umekereka hivi kwa upande wa mama? La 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 la, usiseme hivyo Saidi.
kaniumbi mama.
Usiseme hivyo Saidi, huyu ni mama, itavyokuwa ni mama. Na kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekemea kikali sana kuhusu kupaza sauti mbele ya mama. Itakuwaje kusema maneno kama haya Saidi? Allah mtukufu anasema hivi, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Mola wako ameamuru, amefaradhisha, ametoa amri ya kwamba msimwabudie isipokuwa yeye, na wazazi wawili mwatendee wema. Angalia, ameambatanisha ibada ya kumwabudia na kuwatendea mema nini wazazi wawili.
Wazazi.
Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ridha rabb min ridha alwalidain. Kama unapenda ewe Said kumridhisha Mola wako subhanahu wa ta'ala, lakini kwanza lazima wazazi wako wawe radhi na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna min akbaril kabair, hakika katika madhambi makubwa kabisa. Madhambi makubwa yapo, lakini yapo makubwa katika hayo makubwa, akasema uquqil walidain, kuwafanyia ubaya, kuwaasi, kuwatesa, kuwanyanyasa wazazi wawili. Na unajua Said, kama katika Qur'ani hii kuna maneno au kuna herufi mbili, sio maneno mawili, kuna herufi mbili ambazo ni madhambi miongoni mwa madhambi makubwa.
Naam baba.
Naam, naam, naam. Allah mtukufu anasema imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin, pindipo watapokuwa ni watu wazima kwako wewe, sasa hivi uko kwao, wanakutumikia, wanakufanyia mema, kwa sababu wewe kula na kunywa na kupata maisha mema na kupata taaluma na kwenda shule na mengi ambayo wanakufanyia wazazi wako wawili. Sasa kuna siku watakuja kuwa kwako wewe ndio utakuwa
Wawatendea
unatumikia. Fala taqul lahuma uffin, usije ukawaambia ah. Ah, Saidi ina herufi ngapi?
mbili.
Mbili tu, A na H. Ah, na katika Kiarabu vile vile uffin, alif na f. Kwa hiyo fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Hili ndio muhimu eh? Umekwenda umempazia mamako sauti yako, umeinua sauti yako imekuja juu zaidi ya sauti ya mama, na Allah anakuambia wala tanharhuma, wala usiwakemee wala usiwafokee. Ina maana uffin ni dhambi kubwa, na kuwakemea au kuwapazia sauti au kuwainulia sauti au kuwafokea au kuwatukana au kuwakejeli, yote haya ni katika madhambi makubwa ambayo Saidi yanaweza kuangamiza, yakupeleka pabaya. Na hakuna dhambi Saidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna dhambi ambalo Mwenyezi Mungu humharakishia mtu adhabu yake hapa duniani pamoja na adhabu ambazo Mwenyezi Mungu amemwandalia huko akhira kama kutowatii wazazi wawili au uququl walidain.
Kwa hakika baba, nimefanya makosa makubwa.
Naam. Naam.
Niachie nifanye haraka nikambusu mama kichwa.
Bado kuna hadithi.
Nataka nikambusu mama kichwa, nimuombe radhi mama, nakuomba baba, nakuomba.
Fanya hivyo sasa, jazakallah. Fanya hivyo, fanya hivyo.
Mwanangu, mwanangu, mimi nisikie.
Zain ya Muadh.
Babangu, babangu, nami niambie.
Mwanangu, mwanangu, mimi nisikie,
Babangu, babangu nami niambie.
heshimu watu